Mungu akupe neema kuzama patakatifu pa patakatifu. Ukutane na mzee wa siku mwenyewe. Ukae kwenye uwepo wa Mungu wetu aliye hai. Vikwazo ambavyo vinazuia tusiingie patakatifu. Kikwazo namba moja ni dhambi. Sema dhambi. Nini? Dhambi. Ukisoma Isaya 59, kitabu cha Isaya sura ya 59, maandiko yanasema hivi, mstari wa kwanza: tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. 2, lakini maovu yenu yamewafarikisha ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeuficha uso wake msione, hata hataki kusikia. No? Biblia inasema shauku ya kukaa uweponi, wengi tunashindwa kuingia uweponi kwa sababu ya dhambi. Dhambi zinafanya Mungu asisikie maombi yetu, lakini maovu kwa ujumla yanatutenganisha na Mungu wetu. Dhambi zinaficha uso wa Bwana. Halafu watu wanaabudu kimazoea, tayari Mungu uweponi hawajawahi kuingia. Hawajaingia kwa viwango patakatifu pa patakatifu. Na kama wapo ndani ya kanisa wanakuwa ni wachache, lakini wengine wanaishia ua wa nje, wengine wanaishia patakatifu. Dhambi inafanya watu wasimwone Bwana. Dhambi za uongo, dhambi masengenyo, uzinzi. Mtu ana ndoa yake lakini macho yake anapepesa, macho yamejaa uzinzi. Kijana hajaoa na kuolewa, lakini hana utulivu, simu yake anaitumia kuangalia visivyofaa ama kuchati mambo ya hovyo. Mtu anakuwa na kiburi, hataki kuonywa wala kusikiliza. Lakini huyo mtu ameokoka. Huenda tangu ameokoka hajawahi kuingia hata patakatifu, yuko kwenye ua wa nje tu. Kama hujawahi kuingia hata patakatifu, utawezaje kuingia patakatifu pa patakatifu? Hivyo Mungu utamwabudu kwa kupapasa. Utamwabudu Mungu kwa kupapasa. Watu kama hao ambao walishalipiga teke neno la Kristo wataishia kwenye ua wa nje. Hawatafurahia kuona uzuri wa Bwana hata siku moja. Na wengine sawa, wanaendelea vizuri, wana hivi, lakini bado kuna viwango ambavyo hawajapenya kukaa kwenye uwepo wa Bwana. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie sana. Sema dhambi.